Hiyo haki ndiyo uhalali wako, na uhalali huo ndio unaopingwa na unawindwa na shetani leo, na ndio ambao tunataka leo tukaurejeshe, ukurudie wewe. Maana yake urudi kwenye haki yako. Kila mmoja ana haki yake hapa duniani baada ya kuumbwa. Wewe Mungu alikupa haki yako ya kuishi. Kwa hiyo kuna wengine waliwekewa uhalali wa kuwa madaktari, wengine waliwekewa uhalali wa kuwa walimu kwenye maisha yao, wengine Mungu aliwawekea uhalali wa kuwa matajiri kwenye hii dunia. Mungu hajawahi kukuwekea uhalali wa umasikini. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ile Yohana wa 3 mstari wa 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni kumfanikisha awe na mafanikio. Hayo mafanikio ndio haki yako wewe. Usije ukawaza hata siku moja Mungu alikuwekea uharibifu. Mungu siku zote mwanadamu anamwazia mawazo mema. Yeremia 11:29. Mungu anasema mawazo yangu ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa nyinyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo kwa nini kunakuwa na uharibifu kwenye hii dunia? Kwa sababu yuko shetani, zipo nguvu za giza ambazo zinawinda maisha ya wanadamu wasiingie kwenye haki yao. Na ndio maana shetani anaweza akakupa ugonjwa. Ugonjwa sio haki yako. Na leo lazima tukakatae magonjwa kwa jina la Yesu. Maana Mungu hakutuumbia magonjwa. Bwana wakati anamuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu awe na uzima tele. Shetani alikuja kuondoa haki ya kuwa na uzima, akaweka magonjwa ndani yetu. Mungu alituumbia tufanikiwe. Adui amekuja kuyaondoa yale mafanikio, manake haki yako ufanikiwe, uwe na afya tele, uinuliwe kiuchumi. Wako watu Mungu aliwaumbia ndoa zao, manake waishi kwenye ndoa za kudumu. Shetani amekuja kuwaondoa kwenye uhalali wa ndoa, wawe peke yao, waishi wao kama wao. Wako watu Mungu aliwaumbia uhalali wa kuwa na watoto kwenye ndoa, adui akaja akaondoa haki ya kuwa na watoto ili wawe wagumba, wawe matasa. Leo tunaenda kuchukua haki yetu kwa jina la Yesu. Mungu aliyetuumba aliweka haki kwenye maisha yetu, na hiyo haki ndio shetani anawinda leo tusiwe nayo. Ndio nimesema maombi pekee ndiyo yenye uwezo wa kurejesha haki yako, sio mahakama, sio serikali. Haki yako inakuja kwa njia ya maombi. Unapoingia kupiga maombi, Bwana anarejesha ile haki. Wale ambao walikuwa wamechukua haki yako wanaanza kuirejesha kwa damu ya Yesu. Na ndio maana huko hapa kuna wengine mlipitia changamoto, mfano kama mimi nilipitia shida, ilikuwa nusu kufa. Kwa hiyo shetani alikuwa anawinda haki yangu ya kuja kuwa mtumishi nihudumie watu kama wewe. Kwa hiyo alikuwa anawinda nisifikie haki yangu. Wako akina Yusufu waliwindwa kwenye haki yao ya kuwa watawala, wakauzwa, wakapona chupuchupu kuuawa, wakawekwa kwenye birika. Ile yote ilikuwa ni mpango wa adui kuiondoa haki yake. Bwana asifiwe. Lakini Yusufu aligundua kwamba mimi nina haki mbele za Bwana ambaye ameshanipa tangu kuzaliwa, nije kuwa mfalme, nije kuwa mtawala kule Misri. Aliendelea kusimama na Mungu aliye hai, haki yake ikapatikana. Wako akina Meshaki na Abednego, haki yao ilikuwa ni kumcha Mungu. Nebukadneza alitaka kuondoa haki, akasema leo nitawatupa kwenye moto, manake sitaki muwe na haki ya kumwabudu Mungu wenu, nataka muabudu miungu. Wakasema wewe Moto. Tunajua Mungu tuliye naye atatuokoa. Walipigania haki yao, ile haki ikapatikana. Na leo kama haki yako ilichukuliwa na adui, leo lazima akarejeshe kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima urudi kwenye haki yako kwa jina la Yesu. Kwa nataka uelewe, nataka ujue ndani ya maisha yako uliumbwa ili uishije, na ndio hicho tunachokidai leo. Uliumbwa yamkini uwe mwalimu, lakini adui anakuja kukuondolea haki, usiwe mwalimu tena. Anakamata ufahamu, maana yake anakuweka kwenye mipango yake na sio mipango ya Mungu. Leo hiyo haki lazima irudi kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amina. Kisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 8 na ule mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo hapa Mungu anaongelea mambo matatu. Anaongelea utajiri, alafu anaongelea heshima, alafu anaongelea haki. Sasa somo langu lipo kwenye haki. Vyote vitatu hivi kama unavitaka vipo kwa Bwana. Maana yake utajiri anao Mungu, ukiingia kwenye maombi anakupatia. Heshima, ukitaka kibali cha kuheshimiwa kipo kwa Bwana. Lakini haki pia ipo kwa Mungu. Ndio nimesema haki haipatikani kwenye mahakama. Haki yako ya kuishi vile Mungu alivyotaka inapatikana kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeshikilia haki yako. Kwa unapoingia kwenye maombi, tunamuomba aliyebeba haki zetu, alafu tunamwamuru aliyetuondolea haki ili aachie haki yetu. Wangapi wananielewa hapa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haki ipo kwa Mungu, ndiye mwenye uwezo wa kukupa haki, lakini adui ndiye aliyetuondolea ile haki. Maana yake adui hana uwezo wa kutupa haki kwa sababu hajawahi kuwa mwenye haki. Mungu yeye ni mwenye haki, ndiye aliyebeba haki za wanadamu. Kwa hiyo yeye ana haki, ukizaliwa anakupatia haki yako ya kuishi. Ndoto zinaweza zikakuonyesha haki yako. Unaweza ukawa huko hapa, lakini unaota wewe ni tajiri. Kwa hiyo lazima udai kwamba kumbe mimi nilikuwa ni halali kuwa tajiri. Kwa nini naonyesha utajiri afu leo nipo kwenye maskini? Unaanza kudai haki yako. Mimi wakati huo naumwa, nipo kitandani, lakini naonyeshwa na hubiri Injili, maelfu na maelfu ya watu. Watu ni wengi na wanafunguliwa, wanatembea viwete. Nikaanza kudai haki yangu, nikasema hii ndio haki yangu, haiwezekani ndoto ziendelee kuja. Kwa hiyo haki yako unaweza ukaijua kwa njia ya ndoto, pia haki yako unaweza ukaijua kupitia watumishi wa Mungu. Unaweza ukaambiwa wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, lakini ukijiangalia unaona mimi sio mhubiri. Adui ameondoa haki yako. Leo nitakirejeshwe kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Andika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 3 hadi wa 28, lakini mimi nitasoma mstari wa 17 hadi wa 20.